Mambo mzima, uko poa?
Poa, mzima, niko poa.
Ah, mtoto anaendeleaje?
Mtoto wa jambo.
Nini siri ya mafanikio? Mbona unazidi kuwa mrembo na tayari una mtoto?
Na kawaida.
Mm.
Yeah.
Au unajitengeneza mwenyewe?
Sio sana kidogo.
Okay, tuanze kupiga story. Wewe na Aslay mara ya kwanza mlikutana vipi?
Mara ya kwanza nakumbuka walikuwa na show Escape One, ndo nakumbuka mara ya kwanza tulikutana.
Kwenye show.
Yeah.
Baada ya hapo ndo mkaongea, mkabadilishana contact na nini, baadaye ikatokea mpaka eh?
Yeah.
Okay. Pia kuna taarifa zilisikika kwamba wewe na Aslay mmeachana baada ya wewe kushika mimba. Taarifa hizo zilikuwa na ukweli?
Of course tuliachana baada ya mimi kushika mimba. Nilikuwa tayari na ujauzito lakini mimba sio sababu ya mimi na yeye kuachana.
Mm.
Hapana, tulikuwa tuna sababu zetu binafsi.
Sababu gani?
Na siwezi kuzielezea lakini tu tulikuwa na sababu zetu, kila mtu akaona ni ngumu kuendelea yani.
Mm. Kwa Aslay yeye amezungumza, kwa upande wake yeye amezungumza. Kwa upande wako wewe huwa unasemaje?
Mi siwezi nikasema sababu ni ipi, lakini tu sababu si mimba.
Mm.
Tulikuwa tuna sababu zetu binafsi ambazo zilipelekea mimi na yeye kuachana.
Na Aslay kipindi chote cha mimba alikuwa anakuhudumia na kukujali.
Ya kipindi chote cha mimba mpaka sasa najifungua na nina mtoto.
Na siku unajifungua alikuja hospitali.
Ya nakumbuka siku ambayo najifungua kwa sababu mimi nimejifungua kwa operation.
Mm.
Niliingizwa kwenye chumba cha operation kwenye saa sita, saa 7, ya saa 7.
Mm.
Mpaka natoka saa 9 kasoro nakumbuka nilimuona.
Mm.
Ya, kwa hiyo alikuwepo hatua ya kwanza hadi ya mwisho mimi najifungua.
Okay.
Ya.
Na sasa hivi baada ya kujifungua, umejifungua mtoto vipi, anahudumia?
Sana, ninashukuru kwa hilo, yani namshukuru kwa hilo kwa sababu tangia tumeachana, kwa sababu nilivyokuwa nategemea sivyo ambavyo ilikuwa.
Mm.
Nilitegemea vile tulivyogombana na kuachana, labda itatokea atakataa mimba au hatahudumia mimba, lakini nashukuru Mungu amehudumia mimba mpaka mtoto.
Na kuwasiliana, mnawasiliana
Ya, tunawasiliana lakini tu kama wazazi.
kila siku?
Kila siku anamjulia hali mtoto wake.
Haiwezekani kuwa yaani mtoto ambaye amepatikana haiwezi kuwa sababu ya nyinyi tena kurudiana na kuwa katika mapenzi tena.
Sijui, siwezi kuongelea tena, ni ya Mungu, lakini kwa sisi wenyewe hivi yani tulivyo situation yetu naona kama kuna sijui, lakini naona kama kuna ugumu.
Na magumu. Kwani nani ambaye ni chanzo?
Sijui.
Eh?
Sijui.
Mgomvi nani, yani mkorofi mkorofi?
Hamna, yani sijui, lakini tu ni sababu ambazo zilikuwa ndogo ndogo na nyingi. Kwa hiyo
Na mshaikaa labda mkazungumza, pengine labda mlishafikia mpaka hatua ya wazazi pia kuwafahamu na kutambulishana?
ya tulifika kwenye hiyo hatua ya kutambulishana, lakini hatujawahi kuwekwa kikao na wazazi au la.
Kwa nini? Au wazazi labda hawajasikia taarifa hizi ambazo
No, kila mzazi ana taarifa, lakini naona tu yani hata Mungu mwenyewe amependa iwe hivyo.
kweli baba mama hawajawahi kusema chochote,
Naona hivyo kwa mimi kwa upande wangu,
au baada ya wao kujua kwamba nyinyi hamko pamoja tena walisema nini?
kwa mzazi yoyote lazima asifurahiwe na hili jambo.
Mm,
Lakini kwa sisi, mimi na mzazi mwenzangu, tulikuwa kama na ubishi fulani yani kwenye hili swala ya
mm, mm. Kwa ubishi wenu mkaumaliza, kwa sababu nyinyi mnaamini bado, yani kuna maisha fulani nyinyi hamjayafikia, lakini wazee ambao wameishi katika mahusiano kwa muda mrefu na wako duniani muda mrefu, wameona vitu vingi, wamekutana na vitu vingi, ingekuwa ni rahisi nyinyi kuwashauri na kuweza labda kuwaweka katika mstari. Kwa nini hamkuona umuhimu wa kuwaface na kuongea nao?
kila mtu alikerwa na zile kero, tuseme yani hizo sababu ndogo ndogo ambazo zilipelekea mimi na yeye tukafanyaje, tukatengana, kwa sababu yeye kijana na mimi bado ni kijana, yaani wote ni vijana wadogo.
Ya kwa bado vijana, kwa mna uwezo tena wa kupata watu wengine
No, sio uwezo wa kupata, sijasemea hivyo yani. Kwa hiyo hakuna, yani kila mtu aliondoka na hasira yake, unajua.
Mm.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kushauriwa hili wala lile. Kila mtu alikuwa na akili yake.
Licha ya akili wewe si una, kwa sababu japokuwa nyinyi mmekorofishana, lakini Wewe ungepeleka taarifa labda kwa mama, mama angemwita Aslay. Sidhani kama Aslay angebisha kuja au angekataa.
Of course kuja angekuja, maybe angeongea na mama, lakini kama alikuwa tayari nafsini mwake ana kile kitu, sidhani kama kingeishi.
Au wewe mwenyewe tumeamua umeona iwe mwisho.
Acha basi.
Eh?
Hamna.
Au umeacha bado unapenda? Eh? Ukweli ni upi sasa?
Hamna ukweli, yani ndio hivyo tu, tumeachana sababu ndogo ndogo basi.
Ushawahi kujutia labda baada ya kuachana na Aslay?
Sijawahi kujutia kwa sababu ningejutia moja kwa moja, ningejutia na kupata mtoto wangu ambaye nampenda sana. Sometimes waga najutia kwa sababu malezi ya mtoto bila baba pia si mazuri, lakini sijajutia.
Bila baba vipi wakati baba unasema ana play part yake kama baba?
Yeah, lakini tuna play part ambayo ni ya wazazi tu. Yeah.
Au labda usiku umetaka mlale wote na maneno nini?
Hamna. Hamna.
Kwa hiyo hujutii kabisa kuachana na Aslay? Au hujutii kabisa kukutana na Aslay?
Sijutii.
Kabisa. Kuna taarifa nilizisikia, sijui kama ni za ukweli au ni za uongo.
Yeah.
Wewe kabla ya kukutana na Aslay ulikuwa na mtu ambaye alikutengenezea maisha kwa kiasi fulani, lakini baadaye labda ulimwacha au mliachana kwa sababu ya Aslay.
Hapana. Siku.
Hukuwa na huyo mtu kweli?
Yaani sikuwa na huyo mtu kivipi?
Yaani hukuwa na mtu ambaye ulikuwa naye katika mahusiano na alikupangishia chumba, akakununulia vitu vya ndani na nini,
Hapana.
yaani mpenzi wako wa mwanzo kabla ya kukutana na Aslay. Kwa Aslay ndo mtu wa
Labda mpenzi wangu ambaye ilikuwa ni kazi yangu.
kazi yako bwana.
Labda mimi nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa najimudu mwenyewe. Yeah.
Kweli?
Kweli.
Kwa Aslay ndo mwanaume wa kwanza kukutana naye.
No, sio mwanaume wa kwanza. Yani ulivyoniuliza hilo swali ni kwamba nimeachana na mtu kwa sababu ya Aslay na huyo mtu ndo alikuwa ananihudumia, ndo nimekanusha nikasema hapana.
Okay.
Yeah.
Aslay ni mwanaume yupi?
Nakusikia.
Yaani mwanaume wa aina gani huyo?
Aslay namchukulia ni kijana au ni let's say ni baba bora kwa sababu yani amesimama kama mwanaume au kama baba kwenye kipindi ambacho sikutegemea kama Aslay angeweza kusimama, na ukiangalia na yeye pia ni msanii, ana changamoto nyingi sana, lakini amesimama kwenye kipindi ambacho sikutegemea kama anaweza akawa na mimi kwenye hicho kipindi.
Au na Aslay ni msanii. Sawa.
Yeah.
Au na I hope, yani nadhani kwamba matatizo ambayo yametokea mpaka nyinyi kuachana ni kwa sababu ya kazi ambayo anaifanya Aslay. Uongo kweli?
Hapana,
Sio kweli?
sio kweli.
Okay. Kwa experience yako ya kudate na Aslay ni msanii, unadhani utashawishika tena kuingia kwenye mapenzi ya msanii?
Hapana.
Kwa nini?
Basi tu yani.
Kwa sababu gani? Wasanii wana mambo mengi na nini au
Sio mambo mengi lakini yani ilishajulikana kwamba mimi nimedate na Aslay na ibaki kuwa hivyo kwamba mimi nimedate na Aslay. Sio leo nimedate na Aslay, kesho nimeenda nimedate na msanii mwingine, haitaleta picha nzuri kwangu.
unadhani ni kwa nini?
Mi wasanii wote wa kiume nawachukulia mashemeji zangu.
Sio kweli. Kuona wasanii wote wa kike ni mawifi zako.
Kweli. Na wasanii wote wa kike mimi
Una uhakika gani? Sasa kama Aslay labda sio dada zake.
Wasanii ni familia moja.
Kweli?
Yeah.
Wenyewe kwenye mashoshoko hawafanyi mambo kweli eh?
Hao ni wao, yani kila mtu na malezi yake au na makuzi yake ambayo amekulia kwao.
Mtoto amesema anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Mozza Aslay.
Mozah ni jina la nani?
La marehemu mama.
Bila shaka ni wa kike, sio?
Yeah, ni wa kike.
Wewe ulikuwa unatamani mtoto aina gani kabla hujajifungua?
Wa kike.
Wa kike.
Yeah.
Baba mtoto pia?
Yeye nakumbuka enzi za uhai wetu alisema yeye mtoto wote, yani tutakachojaliwa yeye atakipokea.
Lakini hii si inawezekana ni kama hope, yaani matumaini kwake baada ya kumpoteza mzazi wake ambaye alikuwa ni wa kike.
Nakumbuka wakati tunaliongelea hili swala la mtoto gani, marehemu mama bado alikuwepo hai.
Mm. Mm.
Yeah, ndo nachokumbuka hiko.
Okay. Na mtoto labda unataka umlee katika malezi yapi wewe kama mama?
Mi kama mama nataka mtoto wangu awe kwenye maadili mazuri, akuwe kwenye maadili yani.
Mm. Utakuwa kwenye maadili.
Yeah.
Na ungetamani baadaye labda afanye muziki kama baba yake.
Hapana.
Kwa nini? Unataka awe nani labda? Unataka kumtengeneza awe nani? Au baada ya kukua ukigundua ana kipaji kipi ndio utamwendeleza katika hicho?
Hayo ya Mungu, yani siwezi nikaongelea zaidi, lakini kitu nachopenda mwanangu aje tu kuwa na maisha mazuri, akuwe kimaadili.
Mm. Yaani wewe utamani labda kumuona mwanao labda akiwa stage. Yaani unatamani kumuona vipi mtoto wako? Akiwa anaenda ofisini asubuhi au
Natamani kumuona mwanangu akiwa anaenda ofisini.
akiwa anaenda ofisini.
Yeah.
Na utamlea katika njia hiyo. Kwa maana ya kupata elimu bora na kila kitu ambacho anatakiwa akipate ili kuweza kufanikisha ndoto zake.
Yeah. Kupata elimu bora, malezi bora na kila kitu. Yani nachoomba tu ni Mungu anisimamie katika hilo.
Mm.
Yeah.
Okay. Haya, tafanyaje? Birthday yako ni lini umesema?
Birthday yangu ni tarehe 7 mwezi wa 5.
Na bila shaka mwaka jana ya birthday zenu wewe na Aslay zilikuwa zinafuatana na mkazisherehekea pamoja.
Yeah.
Sasa mwaka huu vipi itakuwaje? Eh?
Sijajua kwa mwaka huu itakuwaje.
Kwa nini?
Sijajua tu yani.
Hamja hata kuweka mkalizungumzia, maana yake tarehe ndo hizo zishakaribia.
Yeah, hatujawahi kukaa tukalizungumzia.
Mm.
Ila tu mimi najua birthday yake ni tarehe 6 mwezi wa 5. Hopefully na yeye atakuwa anajua ya kwangu ni tarehe 7 mwezi wa 5.
Kweli.
Yeah.
Okay.